Katika hali isiyo ya kawaida, kiongozi mmoja wa makanisa ya wokovu aliyetambuliwa kwa jina la Enoch Kitandu wa jijini Dar es Salaam amefanya ibada fupi ya ufufuo barabarani baada ya kumgonga mtoto wa miaka 5 kwa gari lake. Kutoka Singida, mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anaripoti.
Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Iguguno, umbali wa kilomita 30 kutoka Singida mjini, katika barabara kuu itokayo Singida Mwanza, na kisha yeye mwenyewe aliamua kumbeba mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la Emmanuel Emmanuel na kumkimbiza hospitali ya mkoa wa Singida. Bwana Kitandu amesema baada ya kuyapita matuta, ghafla aliona mtoto barabarani na alijitahidi kufunga breki, lakini alimgonga na kisha akaamua kufanya ibada fupi, kwani mtoto alikuwa haongei wala hatikisiki.
Kwa jina la Yesu nakemea pepo la mauti, nakemea pepo la mauti kwa jina la Yesu.
Mwambie aondoke hapo, peleke huko.
Nadhani nimeruka bampu la kwanza pale huwezi kuenda spidi. Gari imepunguza. Sasa kati ya bampu la kwanza na la pili na mtoto akadashi haraka. Tubodashi nimefunga breki kwa nguvu zangu zote yani. Basi lile bampa la mbele likamgusa. Likamgusa na akaanguka mbele.
Mganga wa zamu katika hospitali ya mkoa wa Singida, Daktari Emmanuel Chidolele, amesema wamempokea mtoto katika hali mbaya, lakini baada ya kumpatia huduma ya kwanza anaendelea vizuri na amelazwa katika wodi ya watoto namba 10 kwa uchunguzi zaidi.
Tumempokea huyu kijana akiwa katika hali ni nzuri kidogo, sio hali mbaya sana, lakini tumempatia huduma ya kwanza na sasa hivi anaendelea na matibabu mengine. Tume open vein, tumemwekea drip ya maji ambayo tunaita normal saline. Vile vile tumemchoma sindano kwa ajili ya kupunguza maumivu.
Nikiripoti kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo wa ITV.
Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Bwana Samuel Sitta ameahidi kuendelea kupinga malipo kutoka kwa shirika la ugavi umeme TANESCO au serikali kuilipa kampuni ya kufufua umeme ya Dowans licha ya kuitwa mwanasheria asiyetii sheria. Amesema hayo wakati wa mahojiano katika kipindi cha dakika 45 kinachorushwa na ITV pekee kila Jumatatu kuanzia saa 3 usiku na kurudiwa Jumatano kuanzia saa 7 mchana.
Niita mimi mwanasheria nisiyetii sheria. Sasa hiki ninachokisema ndio wakijibu kwamba inawezekanaje mkataba haramu umepatikana kwa vitisho leo ukaheshimika kimataifa na ndani ya nchi. Kwa hiyo ni haramu na haiwezekani. Lakini la pili, hawa watu tulikuwa na mkataba ambao serikali iliamua kwamba uwe wa miezi 12. Waziri mhusika aliyejiuzulu akaufanya miezi 24 kwa ukorofi tu. Baraza la mawaziri miezi 12. Waziri kwa maslahi binafsi anafanya 24.